Serious watu wa Mungu. Huu ni njia. Mwenye barabara, watoto wanakuwa wakubwa na kutazama kama picha na wewe bado unafanya binti, anakuwa binti. Unapiga nguo zako mpaka nani inaonekana huko. Yeye anataka ukae kama vile sanamu sanamu. Huu ni barabara ambao maisha bado hayajawa sawa, huna nyumba ya kukaa, hauna maisha mazuri. Ukipata hela kwenye wigi, kwenye wivi, kwenye kiatu, kwenye magauni, moyo barabara. Hebu rafiki yako moyo gani unao? Mimi siku moja watu fulani walinidhulumu, hata nikiwa bado sijaolewa. Waliponidhulumu nikakaa chini, nikawaza nikasema sina mtaji, sina kitu. Natokaje hapa? Nikaingia kwenye maombi, namlilia Mungu, yeye kuna vitu kipitia unakuwa sio unalia ni kama unasali. Nikapata ufunuo, wewe una magauni na una viatu, vioshe viatu, fua nguo, piga pasi, ingia mtaani. Nguo zangu mwenyewe nivaa na magauni yangu mwenyewe, kila kitu kafua, kaingia mtaani. Ah, wale wagauni, wale wagauni, viatu vya bure, viatu. Nilibanduka nini? Nikauza gauni zangu, nikauza nani viatu vyangu, nikapata mtaji. Nikaanza kuchukua kanga za maneno makali. Kule Waswahili wanapenda kanga za maneno makali. Nilipopata tu ile cha kwanza fungu la 10. Watu wa Mungu, moyo njia huwa hujali vitu vya Mungu. Inakuwaje unamkopaga Mungu fungu la 10? Fungu la 10 sio la mchungaji. Fungu la 10 la Mungu mwenyewe. Ni sadaka ya kiagano. Ina vitu viwili vya maana: kukemea alaya, kemea mchungaji. Niyo fungu lako la 10, je, ni kamilifu? Unapokea 200,000, unamletea 10,000. Sema, unajua 10,000 nyingine nitatoa, Mungu nakukopa. Wakopaji la wako hapa, nafundisha tu kwa njia. Nyinyi wazuri sana. Mwezi una mambo mengi sana. Yaani unaona kama nikimpa Mungu 20,000 kwenye 200,000, eti 20,000 itajaza hayo mambo yako mengi. Na tangu umetumia fungu la 10, hakuna mahali umekava. Kwa sababu ulichobaki nacho kinakuwa kina laana. Hatuwezi wa fungu la 10, haleluya. Afadhali. Kumbe tupo, Bwana atuponye. Sasa kujikausha ili Bwana anaona. Zingine zikaanguka kwenye njia. Mahali ambapo mtu hata maisha yake mwenyewe hachukuli serious. Habari ya kuomba sio matangazo. Kuomba ni kama kupumua bila kukoma. Wametangaza, hajatangaza, lazima uombe. Mwanamke hatakiwi kulala kuanzia saa 4 mpaka asubuhi. Huyo sio mwanamke mzimu. Hawalalaje wanawake? Soma Methali. Unalalaje yani kwa mfano? Ndio haijakaa sawa eti umelala. Watoto dunia imeharibika eti umelala. Wewe umeteseka kwenye uchumi. Umelala. Kanisa la Mungu linapita umelala. Unalalaje? Unataka Bwana akufanikishe, tengeneza moyo wako ufanikiwe kwanza. Fanya maagano kwamba Mungu, najua hata mimi nina uhitaji. Hiyo moja kitu ambacho tunajifundisha ni kutoa. Mtu wa Mungu, issue ya kutoa nilifundishwa nikiwa niko mdogo. Kanisani kwa baba, nikiwa niko mdogo. Watu wananiletea vitu vipya sijavaa. Lakini Bwana akiniambia peleka, mimi sina, nampelekea. Lakini haya ni maisha ambayo nimeyaona yakinichukua katika utoshelevu usiokuwa wa kawaida. Si tu kutoa nguo na fedha, hata kujitoa mimi kwa ajili ya mambo ya watu wengine. Hapa mpo wanawake wengi sana, mnashindwa kupeana shift kanisani, kuomba kwa ajili ya kanisa. Njoo tuombe, kuja mtu mmoja wawili, na kila mfika hapa mtakuwa mnaomba. Kule kanisani kwa baba mimi nasimama. Matangazo maombi, mkesha maombi, lakini hata hapa ishia kusali kwa Pastor Kanyambo. Siku moja nilipata nipo kanisani peke yangu, wanawake wako 70 kanisani. Nimetangaza mkesha tu, mvua imenyesha, hali ya hewa baridi. Njia. Yaani jambo likitokea tu umezila kanisani. Wewe bado. Mambo yanatakiwa yawepo ili uthibitike wewe ni nani, umetoka wapi, unaelekea wapi na umebeba nini. Yanakuja kuthibitisha mtu wa Mungu. Ifike mahali At least nitashika 10,000. Simpi mchungaji, nampa Mungu. Mimi na mtoto anaitwa Libe. Mtoto wa ajabu sana. Libe ukimpa hela ya shule anatoa fungu la 10. Ukimpa hela matumizi anatoa fungu la 10. Anasema unajua bwana mimi ni sina, lakini hata Roho Mtakatifu ale akifurahi tu Roho Mtakatifu mimi nakuwa niko vizuri. Mtoto ni wa ajabu sana kwenye masomo yake, wa ajabu mno. Mara mwisho amefeli, kaja na 1.7, kaja na tetemeka. Nisamee, ndio wangu wengi wananiita dada, nisamee dada. Nani nikasema Roho Mungu ashaniambia ni 1.7 amefeli. Amefeli. Lakini sio viwango vyake, kaja anatetemeka. Unafikiri sababu ana akili sana. Kuna muunganiko wa rohoni na Roho Mtakatifu. Kwa akili ya kiungu anataka atake lazima ifanye kazi na yeye. Watu wanamtaka Mungu lakini vya kwao hawezi kumpa Mungu. Zamani mimi nilikuwa naona mtu akiwa nyumbani kwake kachuma matembele ana chungu, inaitwa tu ngogwe. Zile za kisasa hizi, zile za mviringo za kijani. Ana sukari, ana mchele, ana dagaa, ana mafuta, hapa na vimkaa nyumbani kwa baba. Hasa kwa mchungaji hapo anakuja anaweka pale. Nikasema hao Wakristo wana upendo. Leo hii baadaye sisi tupeleke nyumbani kwa baba akale, tunaenda kwa baba kuchukua tukale. Nimewashangaa Kisukuma wajua. Baba najua sijalipa kodi ya nyumba. Unajua vitu vingine vya ajabu sana yani. Mimi sikatai kusaidiwa na mzazi wako wa kiroho. Lakini unajiua. Unajiua. Ni afadhali uende ukamfanyie kazi. Sina cha kumpa, kapige deki, fua nguo, osha vyombo, na ukitoka pale acha umbea. Sijui Mungu anaongea na nani, mtajua mwenyewe. Moyo njia. Moyo njia ni mbaya. Una biashara uko serious, saa nne ndo naamka yani. Yaani saa nne ndo naamka kwenye biashara. Mapangani yameshaloga, kila sehemu yameshaloga. Mtu wa Mungu saa nne. Na lipstick yako unafungua duka. Yaani shetani baba niombee, nimejiinua. Nimejiinua. Yaani taua ananiloga sana. Ni kweli kuna kuloga. Nilikuwa nafanya kazi hapo Lima Market kwa duka la China. Watu hawalali, mtu wa Mungu. Natoka saa 9 nitabirie malango, namkuta jirani yangu anaoga mlangoni kwake uchi. Mbaba. Kila kusile sasa kuangalia uchi wake anaendelea tu nywa nywa huku anaongea. Anamwaga huku anainulia. Mwaga huku anainulia huku. Nikasema kama huyu baba ananiona na amejiachilia hana nguo. Haya mimi mtoto wa Mzee Israeli, nikasema mimi lazima niroge. Halali silali. Na nilikuwa nauza hapo mahali nilikuwa nauza. Si kwa sababu nilikuwa na vitu vizuri. Nilikuwa nimeamua kwamba sitakuwa mwanjia. Nitakuwa na msimamo na bidii na mwelekeo sahihi. Kuna mambo usipoyang'ang'ania hayatakupa matokeo kutoka ndani yako. Utalaumu watu, watu hawana shida, moyo wako moyo gani? Lakini moyo namba 2, moyo mwamba, ugumu. Sema nimeshasikia sana injili. Injili nini? Kwanza ile ambayo nimehubiri ile, shasikia sana ile najua ile. Yaani wewe uko hapo kwa ajili ya kukosoa tu, hana jipya. Unaona leo ilivyokuwa? Eti amenisema tu mimi. Yaani moyo una ugumu kwamba sibadiliki kwa chochote, niko hapa. Moja kitu ambacho babangu aliniambia, akaniambia Waridi, ukiona kila siku, kila wakati watu wananung'unika kukuhusu kwa jambo lile lile, usitafute sababu, kaa chini. Jiulize, ninaonekanaje kwenye ulimwengu wa roho? Kwa nini niitwe mchawi? Yaani nina picha gani ya kichawi mpaka niitwe mchawi? Kwa sababu inawezekana wewe sio mchawi, ila kuna madhabahu ya kweli na kutumia kichawi. Sasa wanakuona mchawi kwa sababu ya picha ya ulimwengu wa roho iliyopo. Baba ananiambia kaa chini, jiulize, kwa nini waniite muuni na uhuni gani? Kwa nini waniite mimi ni mwizi na umwizi gani? Kwa nini mimi ni mbea na umbea gani? Alafu ukishajua anza kutengeneza bila kulaumu. Kwa sababu haiwezekani mtu wa kwanza aseme, wa pili aseme, wa tatu, na saa zingine Mwanzilishi yani hawezi kunibandua, asigeuke sasa. Unajua, ushauriki, hauambiwi, umetia mgomo, hata uonyoje naonyo na kusema mimi sifanyi hivi, msinipange nafanya hivi. Hapana, sio roho ya Mungu hiyo. Moyo mwamba ukiwa ndani ya mwanamke mara zote ataka kujitetea na kuhurumiwa kwa kulia tu kwamba amenionea, amenionea ndo mwenyewe. Lakini akae chini kuuliza, hivi wananionea katika eneo gani? Kwa nini niitwe tu mimi na niambiwe tu mimi? Kwa nini Mungu anatuma neno kunilenga kila wakati? Kwa nini hata mtu ambaye nijue lakini anasema kwa habari yangu? Mungu kuna nini? Neno la Mungu ni nyundo. Akiona wewe ulifanya ukunjiki, Mungu atakukunja kwa namna yake. Ndio anachia mapigo, unaugua, uchumi unabanwa, watoto hawatulii, ndoa inapumulia mashine, wewe mwenyewe haulali. Lazima ujiulize kuna nini? Yeye unashindana naye. Moyo wako umeruhusu uwe moyo mwamba, moyo ambao kila injili umekosoa. Unaweza kuambia hivi. Kuna mtu kishamwambia habari zetu. Leo siku moja kanisa moja, mimi siwajui kabisa ile kanisa. Ila pacha wangu anasali ile kanisa. Sasa pacha wangu sio mwongeaji. Kwanza wewe ni mkali. Baadhi yao wanamfahamu, ni mkali pacha wangu. Yeye ni mwanamke mmoja ambaye amenyooka. Haweki kitu moyoni. Kimkosea mnamalizana. Kitu akitaki anakwambia pale pale. Sasa Mungu akanipa ujumbe mgumu. Alisema Roho Mtakatifu ujumbe sema useme huu walimu. Ulikuwa mgumu mno. Kwa hiyo nikataka kuukwepa, sasa useme huu. Nataka ukoseme. Sasa kuna mwanamke mmoja alikuwa kanisani, yeye ndo Concord. Alijiita mwanzilishi. Afu hakuna kumtoa. Unajua kama katikati ya mahubiri yeye akasimama akasema hivi, akasema kwa Kisukuma, waambie wachome hili kanisa. Sasa mimi simjui, lakini wao wanamjua. Unajua kama mtumishi wa Mungu Paulo, ni Paulo si Petro, kwa sababu yule mchawi anaitwa Herma alishughulika naye. Nikamwambia Roho Mtakatifu ndani yangu sijui mwanamke aliyeshughulika naye. Hawezi kupiga kelele katikati ya mahubiri. Sikujisikia haya sauti yake. Unajua kama Mungu alimtoa kule akamrusha mpaka madhabahuni. Watu wakashangaa kuna nini? Kumbe yeye kila mtumishi anakuja pale akitoka anatembea mtu mmoja mmoja. Hivi umemsikia mhubiri leo, umemwelewa? Yaani baba kisha ishiwa nguvu, amechemka. Analeta watu ambao wanasemea maisha nafikiri watatubadilisha. Moyo mwamba. Hasa akakutana na mzee wa siku asiyezeeka, mwamba wa miamba. Akamkusanya mpaka madhabahuni. Kama furushi ya gunia. Sasa mimi simjui. Kuna kumwambia kama usimwombee, unashuka naye. Sikumwombee na siwezi kumgusa. Ukianza kutaka kushindana na Mungu, Mungu atakuvunja vibaya. Kwa sababu vunja ya Mungu, muulize Nebukadneza. Moyo mwamba unaambatana na kiburi. Kwa nini umeng'ang'ania usengenyaji? Kwa nini umeng'ang'ania uzushi? Kwa nini umeng'ang'ania umbea, fitina, kijicho, wivu? Huo sio moyo mzuri, ni moyo mwamba. Hata kama utakuwa mkubwa kwa kiwango gani, huwezi kuwa mkubwa kuliko mchungaji wako. Hicho kitu hakipo, kwa sababu mafuta hayatiriki kutoka chini. Hata kama unaomba mpaka moto unatokea na unaona maono. Kati ya kitu ambacho nikikataa kwa wanawake wa nuru, huwezi niletea habari yako nikaibebelea, kwa sababu pia na roho. Musa angemsikiza kila mtu, ingeenda ile shughuli. Na kuuliza, Musa angemsikiza kila mtu, kazi ingeenda. Hatuongozi kwa maono ya watu au kwa maoni ya watu. Sitakataa kusikia, tunasikiliza. Hey, nawasikilizaga. Tena ndio Roho Mtakatifu inakuwa hiyo mfunulie mtu mwingine msinifunulie. Kuna nini? Anambia haya ni maoni yake. Sababu kuna watu wako moja mbili tatu kawaona kwenye akili yake akuletea. Sio ya kwangu, utaua watu. Anashangaa tu mbona mama afuatilii, sisi sifuatilii. Nimejua kwamba huyu ana moyo mwamba, anapotoa wenzake nafasi. Mbona mama nani? Naona mama alikokaa, ndio anafunga mioyo ya watu wasisikie neno. Neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu ni moto. Wewe loga uogope litakukuta tu, halijawahi kushindwa. Kama kuoga uone kama halijakuroga lenyewe. Halijawahi kushinda neno la Mungu hata siku moja. Tena rejea nani Tuliombea. Akiwa tunaongea pale pale nilikuwa na majibu. Mtu mwenye moyo mwamba huwa ni mtu wa kuhukumu tu wengine na kuona wengine hawafai, yeye ni bora kuliko wengine. Kwa neno likija, badala limvunje, anataka kulichukua neno liwavunje wengine, abaki amesimama vile vile. Roho wa Mungu asante. Mbona kama Roho wa Mungu anasema kwa ukali? Kuna mtu anatakiwa atengeneze. Asa zingine zikaangukia kwenye mwamba, ikawaje? Zilizaa hizo kwenye mwamba hizo?
Zingine zikaangukia kwenye mwamba. Zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba.
Umesikia? Ukishakauka manake hakuna kitu kitabadilika, kwa sababu kinachozaa ni kilicho hai. Kwa hiyo kuna mioyo mingi imekaushwa, si kwa sababu Mungu hafanyi kazi, ila kwa sababu ya ugumu wa moyo. Moyo ukishakuwa mwamba, hata kama neno likija kama maji, lije likumwagilizie, sana hii sitaki. Kwa hiyo kwenye uchumi haukaushwi na mtu, kwenye ndoa haukaushwi na mtu, kwenye afya haukaushwi na mtu. Unakaushwa kwa sababu umeruhusu moyo kuwa mwamba. Anasema mimi nakaa mahali palipopondeka pamoja na roho zao walionyenyekea. Mungu anataka moyo ambao utakuwa tayari unapolisikia neno, utakuwa tayari kulichukua, tayari kutengeneza, tayari kutubu, tayari kugeuka, kwa sababu toba ni mgeuko. Wewe unatubu au ugeuki? Moyo mwamba, maisha yako yanakuwa magumu kwa sababu ya aina ya moyo wako jinsi ulivyo. Ndoa moja nilikuwa naihudumia. Yule mwanamke alikuwa na mume mkorofi ila mpole. Yaani mume ni mkorofi ila mpole. Sasa kwenye ile ndoa mwanamke alimpenda mwanaume kuliko mwanaume kumpenda mwanamke. Kwa kustadi kwangu mimi leo hudumia. Kwa mwanamke anatumia bidii kubwa sana kufanya mume amwelewe. Anatumia nguvu kubwa kumgeuza, kwa anamtendea mema. Yaani mwanaume atunzi familia, yaani kifupi tu anaishi kama vile hajawahi kuoa, lakini wana watoto wakubwa. Sasa mwanamke kwa sababu anampenda mume wake, anatumia bidii kubwa na ameokoka ujue, bidii kubwa ili mume amwelewe, kwa anahudumia familia, anamhudumia mume, yaani anamtiti kama vile Methali 31. Mume abadiliki. Mke ana kazi, mume ana kazi. Akanifanya mama, tumeshakaa vikao vingi, hakuna kikao sijakaa mpaka vya maaskofu, lakini mume wangu tukikaa kwenye kikao, yeye ndo anawafundisha waliokuja kutusuluhisha. Ndio kaelewa moyo mwamba ulivyo. Moyo mwamba waga ushindi, yaani kujitetea ndio wenyewe. Sema sasa hakuna mtu anaweza, mume wangu anaweza kumsikia. Nikamwambia ni kweli hakuna mtu, lakini yuko aliyemuumba. Nguvu ya Farao ilikuwa ni mzaliwa wa kwanza. Kuna nguvu ya mume wako ambayo unaitegemea. Sasa usitendee chochote kibaya, endelea kumpenda, endelea kufanya wajibu wa mke kwenye familia, ila tumwambie Bwana aliyekupa. Kashona mikono. Nikamwambia Roho Mtakatifu, wakati akili yetu imefika mwisho, wewe unakuwa mianzo yetu mipya mwenyewe. Mimi simjui mwanamke, simjui huyo mwanaume. Hawajanijia mimi, wamekujia wewe. Acha mahali pa haki iwe haki. Huyu mwanamke, unajua kuna kitu ukifanya afu mwanaume afanye vizuri, mbona unakuwa umevunjwa vunjwa, umelaluliwa, una vidonda. Kwa akielezea, haelezei kwa kawaida, anatweka damu ndani yake. Ndio kuna sala mwelezea mtumishi wa Mungu kitu. Vile unavyomwelezea haipati kichwani, anaisikia ndani. Ndio maana hata kwenye kaburi la kwenye msiba wa Lazaro, Yesu aliugua ndani. Watu tunaugua pia si ndani. Yona nielezea kana najua sasa ni hichi kitu hichi, huyu mtoto kaumia. Kwa sababu kaumia, amekuja kwa mtu Atakapokuja Roho, mahali pa jangwa patakuwa shamba. Itakuwa tu shamba, itakuwa msitu. Lakini ukasema haki itakaa juu ya shamba. Kwa hiyo kama haki inakaa kwenye shamba ambalo linazaa, maanake ukiwa utakaa kwenye shamba ambalo halizai, ili ukiwa uendelee. Wewe uweze kugeuza mioyo ya watu, shughulika na huyu baba. Mpe mwanamke huyo pumziko. Sijasema afe, sijasema waachane. Niliomba tu haya. Ndani ya miezi mitatu, nguvu yake ilikuwa ni fedha. So akamwona dada na miguu kama yachelewa, kiuno kimeenda upande, macho yamekuwa kama tutunu. Mungu awarehemu wanaume. Fedha ikawa inaongea. Kwa hiyo anakuja muda anaotaka, anasema chochote, anafanya chochote. Lakini kanisani ni kiongozi. Tena kiongozi mkubwa. Unajua ni shilingi 2-3 napenda uongozi kwa sababu ya hela vyenu. Ndio mnatoa sadaka kubwa. Sio hapa lakini baba atekeki. Yule mama anasema, mama, niliamua kutulia kwa kumshukuru tu. Nimwambia akamshukuru tu, umeshaomba miaka 15 unaombea mtu mmoja, mtu mmoja. Miaka 15 umeshukuru kwamba Bwana ameshajibu, sasa ni wakati wake kufanya. Tena mwambie unaposali katoe sadaka ya shukrani. Alafu ishi ukiwa mke, sio baba ukiwa mke, kwa sababu shughuli tumemkabidhi Roho Mtakatifu. Ukimwona yule mwanamke na mume wake wafanani, kwa sababu ani hata shilingi 100 anaitafuta hadi kwenye soksi haipati. Sio sisi tulimkausha, ila Mungu anajua nguvu ya huyu mwanaume ni hela. Sijasema mwombe mume wako hicho kitu, lakini kwa nini nimetoa ushuhuda huu? Huyu baba yupo kanisani, neno linakuja kwa habari ya mwanaume kutunza mke. Mama, nitunze mimi. Sana mshahara, jitunze mwenyewe. Mwanamke mwenyewe mwendawazimu. Lakini ile kwenye mama anambia, wewe umeshaambia mchungaji wako kwa mimi nikutunze. Wewe nikutunze kichaa. Ameokoka unajua mtu wa Mungu. Ambia mzee kichaa. Unajua wewe umeenda kushinda mchungaji wako, waniletee watu eti ndoa heshimu mke wako, ajua mali zako, mshirikiane. Siwezi kumkabidhi punda mwitu mali zangu, mke wake. Nikasema hii wewe hii umeelilia kwa uchungaji, tunaelilia kwenye mikono ya Roho Mtakatifu hii. Afanye mwenyewe. Kwa sababu moja ya jukumu la mwanaume ni kumfanya mwanamke kuwa salama kwenye mikono yake. Sio mwanamke anakuwa hapo, basi anaonekana kama vile mtumwa ambaye hana kwao, mkimbizi, ataenda wapi? Ili kuna maisha yanatakiwa ukae wewe kuwa moyo mwamba haupambani na mtu, moyo mwamba unapambana na mwamba. Nikamwambia tulia. Sasa yule dada ana huruma sana, Anachukua hela, anampa mume wake mtaji. Anachukua hela, hakuniambia. Lakini yeye mwangu ananiambia, nitakausha visima vyote viwili, hawezi kunisaidia hukumu yangu. Mwambie mwanao. Ndio maana kuna watu wanawasaidieni, lakini hamjawahi kutoka kwenye msaada. Kila ukisaidiwa, na kusaidia anapoteza, kwa sababu unapambana na Mungu mwenyewe kwa sababu ya moyo mwamba. Moyo mwamba hauwezi kusaidia kwa namna yoyote mpaka mtu mwenyewe amue kwamba sasa nimeamua namtaka Simba kabila la Yuda, kwa sababu yuko nafasi ya kutengeneza. Huyo baba akarudi, ndiye mchungaji, najua nimemkosea sana mke wangu, sasa nataka nimwite. Sasa hauna kitu, na sisi tumejaa msamaha, yani Mungu atusaidie. Nataka nimuite, niombe msamaha, hata kama kanisani lazima nitubu. Baba, niombe uchumi wangu sijui nini. Baba akamwambia kama unakuja kutubu ili uchumi urejeshwe, Mungu hatafanya, kwa kuwa Mungu anaangalia moyo. Umetengeneza tabia ndani ya moyo wako. Kwa nini peke yako unapita kwenye kilio endelevu? Kwa nini peke yako una majuto endelevu? Unapambana na nani? Huyu mwanaume mchungaji yake akamwambia hivi, kama unataka utengeneze ili uchumi uishe, Mungu hatauisha. Tengeneza kwanza moyo wako, kwa sababu bado hana kitu na bado ana majina magumu kwa huyo mwanamke. Kuna maisha unataka Yule mtumishi pale Freemason. Afu hakuna vita mbaya watakatifu wa Bwana kama vita ya watumishi. Sasa bwana wa benu hapa si wa kawaida, mko naye, mnakuwa naye, mnapiga story. Afu hakuna kitu kibaya kama wababa ambao ni wababa marafiki. Ndio wachungaji wengi ni baba marafiki, mama rafiki, yani hata akakuhagi, mkapiga story, saa zingine mkagonga, mkala pamoja. Hey, kuwa macho ni mtego kwako. Kwa kuwa Mungu hajawahi kuzoeleka. Sio mchungaji, nimemweka hapa, yaani akooi. Nikisema lazima afanye. Hicho kitu kisha kumkuta mwanamke mmoja sehemu fulani. Akajifanya anaweza kumiliki mchungaji. Sasa mchungaji anaona upendo, hataki watoto wake waumie. Kwa sasa kuna kitu kitokea, anakaa kote ili mkae sawa. Huyo akaa atangaza. Unafikiri anakoa? Hata mke wake akisema sauti ya Mungu ndio ya mwisho. Unajua kama mama mchungaji leo ameniambia mama, unajua kama mume wangu mimi, yani kuna mama kanisani ameniambia hawezi kumiliki mafuta, anaweza kumiliki mtu hizo mafuta. Kabla tuambie mafuta yampige. Unajua kama mafuta huwa yanapiga. Kwa hata mchungaji wako akiwa hapa, kama umemzoea, moyo mwamba unakuhusu. Sababu kuna sana kuja na package kwa ajili ya familia yako, sema anamjuaga yule. Namjua. Kwa sababu unamjua, linakuja neno la wakati kukuvusha kwenye hali yako ambayo umesoka nayo miaka, si unamjua? Si rafiki yako? Moyo mwamba anakuambiaje? Ah, hiyo atakuwa kwa sababu ya fulani. Hivi mbona leo mmetulia sana? Mnaniogopesha. Kesho nitarudi tena hapa au utaniambia mama tumepata dharura. Tena shughuli zako. Mmetulia watakatifu wa Bwana. Kristo penio. Mara Kristo ukitikisa sindano inavunjika. Moyo mwamba. Sio kwamba mbegu haijapandwa, ila kwa sababu ni mwamba, hakuna kina cha kuingia mbegu ili iweze kuota. Na hata ikiota, ule mwamba hauruhusu hiyo mbegu kuendelea kuishi. Shida yako ni nini? Ugomvi wako ni nini? Mungu amekuumba kufanyia majaribio. Ni kweli Mungu amekuumba ulie kilio hicho hicho kila siku kabisa, hivi ukifanya tathmini ni kweli Mungu amekuumba kabisa ili akufanyie majaribio, kwamba umekuja duniani nimekuleta nikufanyie majaribio kweli? Kuwa mtu wa tathmini, napigana na nini? Kwani moyo wangu ukoje? Sababu moja ya sifa ya moyo mwamba ni kuwasukuma wengine wasiendelee. Mtu akiinuliwa unaye hajatujuza sauti yenyewe, yaani kuna mtu ambao ndani yako unakuwa ni mtu wa ugomvi ugomvi tu, chuki chuki tu, manunguniko manunguniko tu, eka eka, pilika pilika tu, huna utulivu. Hapo nataka Mungu aseme na anasemaje na kitu mweusi moyo mwamba. Ifike mahali nenda kwa Roho Mtakatifu, mwambie Roho Bwana, nimekuja leo, sijaja kuombea ndoa, uchumi, watoto, maisha yangu wala chochote, nimeuleta moyo. Peleleza mpaka hapa nilipo, nini ambacho bado hakiko sawa? Roho wa Mungu ni mzuri, atakwambia uwaridi hapa kwenye kusengenya, mwanangu unasengenya na umegoma kuacha tabia. Uwaridi waume za watu, waume za watu, uwaridi wizi, wizi. Sitaki jina lako, jina lako mwenye wizi, waridi wizi, wafungu la kumi wizi, waridi hauniheshimu. Nimesema mara nyingi niheshimu, na kanisani nitaenda saa 5 na saa 6 nitatoka. Mchungaji anaubiri, anachapa kumaliza ibada. Ni moyo mwamba. Mama, nimekudondokea. Unajua moyo mwamba hautaki kufundishwa, yaani uko busy na mambo yake. Mtu kwenye neno mkojo umembana, mara amechezea simu, mara nini, yaani kwamba wewe hayo unayosema mimi nayajua sana, lakini sisi hatuko hivyo, sawa? Hebu mshangilie Bwana kwa sababu hauko hivyo. Kinachoweza kukuponya kwenye moyo njia na kwa moyo mwamba ni kuyafanya maamuzi ya kugeuza moyo wako. Kufanya maamuzi ya kugeuza moyo wako. Kabla Haujatoa boriti, kumbuka, kabla hujatoa kibanzi boriti. Wewe una kibanzi na boriti? Una kibanzi boriti analo jirani, au una boriti kibanzi cha jirani? Namaanisha kabla hujashughulikia maisha ya mtu mwingine, shughulikia kwanza maisha yako, kwa sababu huwezi kutoa ambacho hauna. Huwezi kuachilia uzima kwa mtu una mauti. Huwezi kuachilia utajiri kwa mtu una umaskini. Huwezi kuachilia raha ndani ya mtu una huzuni. Mtu anatoa